Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemwachia huru mfanyabiashara Yusuph Manji aliyekuwa anakabiliwa na kesi ya matumizi ya dawa za kulevya. Manji aliingia matatani mwezi Februari baada ya uwepo wa uthibitisho wa vipimo kutoka ofisi ya mkemia mkuu kuonesha kwamba anatumia dawa za kulevya aina ya heroin. Upendo Michael alikuwepo mahakamani na hii ni taarifa yake.
Hapa ni katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo leo mahakama hii imemwachia huru mfanyabiashara maarufu Yusuph Manji ambaye alikuwa anakabiliwa na kesi ya dawa za kulevya. Lakini kumbuke, awali kabla ya uamuzi huu kutolewa, mahakama iliwahi kutoa nafasi ya kusikiliza mashahidi wa pande zote mbili. Ina maana upande wa jamhuri na mashahidi kutoka upande wa utetezi, ambapo upande wa utetezi ulikuwa unawakilishwa na washahidi 7 akiongozwa na Yusuph Manji mwenyewe, lakini upande wa jamhuri uliwakilishwa na mashahidi watatu akiongozwa na mkemia mkuu kutoka ofisi ya mkemia wa serikali. Hivi ndivyo ilivyokuwa nje ya mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, ambapo shangwe zilitawala kutoka kwa wale waliokuja kusikiliza kesi hiyo. Wanahabari wenyewe wakawa na hamu kubwa ya kupata neno kutoka kwa Manji, lakini hali ikawa hii. Wakili wa utetezi Hajira Mungula akaeleza namna ambavyo wamefurahishwa na uamuzi wa mahakama dhidi ya mteja wake.
Tumefurahi kwa hukumu iliyotoka. Kesi ni kesi, kesi ina pande mbili. Yule upande ambao unakuwa hukumu imetoka katika favor ya mteja wako, ni wazi kwamba utafurahi, na sisi tumefurahia hii hukumu.
Waliojitokeza kwa ajili ya kusikiliza kesi hii wakiwa na furaha wakatoa hisia zao.
Sisi kwa kweli tunajisikia furaha sana na sheria imefuata mkondo wake. Muona mwenyekiti wetu alivyodhoofika. Sisi wana Yanga tukiona mwenyekiti kaachiwa leo wote tuna furaha hapa. Hata chakula tutakula leo tukashiba.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba amemtendea haki na mahakama imetenda haki. Tunapenda kushukuru Jamhuri ya Muungano kwamba hii swala lilikuwa linatumiza kama wana Yanga, lakini leo hatimaye tarehe 6 Mwenyezi Mungu ameweza kunyosha mikono yake na tumepata ahueni.
Spirian Mkeha ni hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya Kisutu, ndiye aliyetoa hukumu hiyo baada ya kujiridhisha na ushahidi uliotolewa na pande zote mbili, upande wa jamhuri na upande wa utetezi. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.